Wale ambao wanakabiliwa na tuhuma hizo za kisiasa, basi serikali ione namna nzuri ambayo inaweza kumaliza kwa nia tu ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo na azma ya maridhiano. Lakini Chama cha Mapinduzi kinawaahidi, kama ambavyo nimesema, tunawaahidi vyama vyote vya siasa. Sisi tunayo kauli, tunasema CCM ndio chama kiongozi. Mfano ulioonyeshwa na Rais Samia lazima uungwe mkono. Halmashauri Kuu ya Taifa imeunga mkono msimamo wa Rais Samia, na kwenye hilo tunawahakikishia kwamba vyama vyote vya siasa, CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini. CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini bila ya kuathiri amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Ni matumaini yetu kwamba vyama hivyo vya siasa vitaendelea kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa nalo pia nilizungumze kwenu, Chama cha Mapinduzi tunasisitiza umuhimu wa uwepo wa katiba mpya kwa kuzingatia mazingira ya sasa na kuona namna bora ya kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa na maendeleo kwa ujumla. Lakini kwenye hilo hilo tusisitize tena kwamba milango hii ambayo imefunguliwa, ndugu zetu wa vyombo vya habari, Chama cha Mapinduzi kinawaomba na nyinyi kwa sehemu yenu kuwa sehemu ya kuelimisha maridhiano haya ya kisiasa ambayo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Ni imani yetu kwamba maridhiano haya mwisho wa siku hayatawahusu wanasiasa tu, lakini hata ninyi ambao mmezungukwa na jamii ni sehemu ya kufanikisha maridhiano haya. Kwa hiyo niseme wanahabari, lakini taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, wote, kila mmoja ni vyema kuunga mkono ama ni vyema kuunga nguvu katika maridhiano haya ya kisiasa. Sasa eneo hilo la pongezi kwa Rais Samia nimelizungumza kwa mapana yake ili kuwapa sura ya namna gani ambavyo mazungumzo haya ama maridhiano haya yanaendelea. Mazungumzo yanakwenda vizuri. Kuna kamati mbili, kamati ya CHADEMA na kamati ya CCM, na mambo yanakwenda vizuri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.